Bwana huwarudi wale watu wake hata kama wanaenda makosa, anawasihi wakaweze kuanza vizuri. Tuanze vizuri mwanangu. Mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Ulipoitwa na Bwana ulifanya kazi kwa bidii wewe, kama ni maombi, mifungo kwa sana, uombea hoja zako na wenzako na madhabahu, moto wa madhabahu kazidi kuwasha. Mbona sasa mambo yamebadilika badilika? Uko wapi ule moto wa awali? Uko wapi? Unapotumwa lolote unafanya na manung'uniko. Uliomba kazi ukapata, ndoa nayo ukapata, uliomba nyumba ukajenga, gari nayo ukapata. Kumbuka lipatalo kwa maombi linatunzwa kwa maombi. Moto moto wa maombi uko wapi? Moto moto wa mifungo uko wapi? Ni nani aliyekuroga kumpenda Yesu kuko wapi? Ni nani aliyekuroga moto wa maombi uko wapi? Moto moto wa maombi uko wapi? Moto moto wa kufanya kazi ya Bwana uko wapi? Wewe mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Hapo awali wakati wa mazoezi ulikuwa ukosekani, ibada za katikati ya wiki wewe nambari moja, ibada ya Jumapili unalala hadi kanisani, wakati wa mkesha wewe ukosekani. Kunani leo kumefanyika nini kilichofanya moto ukazima? Moto moto umezima, kipi kimeuzima? Moto moto umezima, kipi kimeuzima? Ama ni shughuli nyingi kwa kazi uliyopata, ama una mambo mengi kwa sababu ya ndoa. Badilika leo, Roho anahuzunika. Mbona umerudi nyuma kufanya kazi ya Mungu? Mbona umerudi nyuma kutenda kazi ya Mungu? Na ukumbuke kwamba kilopatikana kwa maombi kinatunzwa kwa maombi. Na ukumbuke kwamba kilopatikana kwa maombi kinadumu kwa maombi. Wewe mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Mimi nakuuliza wewe, imekuwaje kumwacha Yesu na kurudi nyuma? Ujumbe ndio huo, tukaweze kuanza vizuri. Bwana wetu anasema tuanze vizuri. Wakati ulipokuwa unatafuta kazi ulikuwa ukiambiwa njoo kwa ibada, wewe mara moja ushafika. Lakini baada ya kupata kazi ukitajua ibada, mimi niko busy sana.
Kaambiwa simamia ibada, sindapatikana mimi, maana ni busy. Mungu anachukizwa na hiyo. Tuanze vizuri, maana wakati upo. Amen.